Mnajiendesha kwa mazoea. Sasa hivi hamna cha mazoea. Hamna. Kwa hiyo bwana, kule ambako watu sio wamejishughulisha fomu, si mtu mmoja na nini, rejesha watu waende wakachukue fomu. Rejesha watu waende wakachukue fomu. Na kama hawachukui hizo nafasi, nani amesema kwamba lazima tuchague? Si tutaacha. Tuta move forward. Tutaacha. Tutaacha. Mnataka kutuletea hapa ule uchaguzi wa nani? Wa kivuli na nani? Wakati mimi nafahamu kwamba ni mambo yenu ya ndani iko ya AMCOS. Pana watu wanataka kumaliza muda wao, wanataka kupitia mlango wa nyuma, wanataka kwenda huku, wanataka kufanya nini? Hamna kitu kama hicho. Watu wote wachukue nini? Wachukue fomu. Alafu hao ambao wamemaliza muda wao tutashughulika nao. Mimi ni muwazi, lazima niwaeleze, siwezi nikaenda kuwasemea kule pembeni, unajua tutashughulika nao huko kimya kimya, mama Bumi tutashughulika nao. Mimi siwezi. Mimi nawaeleza nyinyi hapa. Mimi nawaeleza kwamba zoezi la uchaguzi wa mwaka huu ni serious. Nyinyi mnaendelea na ujanja wenu, sisi tuna monitor, sisi kama dola tuna monitor kila kinachoendelea. Tunajua wapi ambapo tutawakuta. Na mtu ambaye atatuletea chokochoko anajua kwamba serikali itamshughulikia. Wala hatutasubiri. Hawezi mtu mmoja ama wawili wakataka kukwamisha AMCOS. Kwa hiyo hatua zinaweza zikawa kali zaidi. Ndio maana nimesema uachieni ushirika upumue. Acheni watu wachukue fomu. Acheni. Wale ambao wanaona hawataki kupumzika wao watesti. Si una testi moto? Kwani unajichagua wewe? Si ukishachagua pana screenings, pana vetting. Kwani umeambiwa vetting unafanya wewe? The government is alive. Ipo hai serikali, itawasaidia tu. Na mimi kwa uzoefu wangu ambao nimeupata kwenye msimu huu wa korosho unanitosha kabisa kuanza kujua nini ambacho kinaendelea katika korosho. Na sasa hivi mrajisi msaidizi, kwa taarifa yako, wewe umetangaza uchaguzi, lakini huku pana watu wameshaanza kupitisha hela kwenye AMCOS. Na nimeshawaambia TAKUKURU waanze kazi yao. Na tunawajua. Tunajua hela zimetoka wapi. Pana watu hapa huwa wao nyakati kama hizo za uchaguzi ndio eti wanaweka hela zao kwenye AMCOS. Yaani unaweza kukuta hizi AMCOS zenu zinachagua viongozi, lakini ni viongozi wa kwenye mfuko wa mtu fulani. Mimi sina interest, nimeshawaambia sina interest kwenye korosho. Kwa hiyo sitaenda mfukoni. Ila nitasimama upande wa wakulima, nitasimama upande wa viongozi na watendaji na watumishi wa AMCOS ambao wanazingatia maadili na wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba mazao haya yanaleta tija kwa wananchi wa Tunduru na Ruvuma. Hiyo ndio interest yangu. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha kwamba nyie pangeni mipango yenu huko, pigeni ngwala, AMCOS zenu fanyeni hivi, jichagueni nyinyi peke yenu, pigeni mkwara watu wengine wasichukue fomu na nini na nini, hangaikeni we, kwani mnajichagua? Hamjichagui. Na pana wengine wameshaanza huko, unajua mimi kama ni, labda mimi nikitolewa hapa kwenye AMCOS yangu kwa kweli hakutakalika. Kusikalike. Kusikalike. Na tuna option nyingi nimezitaja. One, tutakushughulikia na sasa tunakushughulikia kama dola. Na hiyo lazima muunderstand kwamba unaanza kuleta kule chokochoko, unafahamu pana sheria. Tukishajua una instigate mambo ambayo hayako sawa sawa. Maana ukitaka kuvuruga AMCOS, AMCOS ni kikundi cha watu, unataka kuvuruga amani ya nchi, unataka kuvuruga amani ya wilaya. Kwa hiyo tunakuhenda tu, tunakuchukua tu. Tunakuchukua tu kwa sababu hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Na ukiwa mjanja huko ukajifanya fanya mjanja, mkadanganyana, mkaweka misimamo fulani kwenye AMCOS. Kwa Tunduru nimekwambia tutarusha hiyo AMCOS pembeni. Tuna AMCOS ngapi hapo? Na ambazo zinasumbua sumbua mpaka sasa ndani ya AMCOS kama 6 ambazo zina hizi vurugu vurugu zinaendelea. Kwa hiyo tutazitupa hizo 6 pembeni, 32 zitafanya kazi, tuta move forward. Hizi 6 zitakuja kuleta maombi maalum kwenye ofisi yako, tuzilete on board. Watatukuta tumeshatembea. Kama ni reli sasa tumeshatoka Dar es Salaam, tuko Tabora, tunakwenda Mwanza. Watatukuta njiani. Kwa hiyo nawakumbusha tu, msidhani hatuyaangalia yanayoendelea huko kwenye.